Kama hicho kitu kinasukuma ndani yako, funga mdomo wako, usimwambie kila mtu. Funga mdomo wako, unajiharibia kabla ya wakati. Sikia hii, kusaidie tena hii. Kuna watu wanakuchukia bila sababu. Leo nataka nikufungue ubongo. Hakuna mtu anayekuchukia bila sababu, hayupo. Asa, lakini pastor, mimi sijui nimewakosea nini. Ni rahisi namna hii. Roho iliyoko ndani yako, wito ulioko ndani yako, njozi iliyoko ndani yako, ambayo hata wewe huioni, roho iliyoko ndani yako inakinzana na roho zilizoko ndani yao. Kwa automatic anakuchukia, hataki tu maono yako yatimie. Hata naye akiulizwa kwa nini unamchukia, hata mimi sijui. Kumbe ni vita vya roho na roho. Sasa unasema nifanyeje? Chunga mdomo wako. Haleluya. Nitachungaje mdomo wangu? Usiseme mipango yako ovyo, isipokuwa kwa watu sahihi. Pastor, nitawatambuaje watu sahihi? Nisikilize. Kuna kitu kimewekwa ndani yako na Mungu. Ni receiver wireless. Inaweza kudetect mtu mzuri na mtu mbaya kama ukijua kuitumia. Naongea na watu hauna binadamu. Nikupe mfano. Hakuna mtu ambaye amekuja maishani mwako automatic. Hamjakosana, ndio mara ya kwanza mnakutana, lakini kila akijaribu kuwa karibu na wewe, nafsi inagoma. Ha? Yaani hata ukiulizwa ana shida gani? Sijui. Ila tu yaani anajileta, lakini anajikuta nafsi inafanya nini? Inakataa. Sasa kwa sababu wakati mwingine unataka upendezeshe kila mtu, unajitutumua kuwa karibu na yeye, kumbe kuna collision itatokea kuharibu maono. Funga mdomo wako. Mika 7. Hapana. Naanza na Mhubiri kwanza hii. Ndio nimalizie na Mika tufunge. Mhubiri 5:6. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako. Umesikia eh? Usiache kinywa chako kukosesha nini? Mwili wako. Sikia. Wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa. Tabu ya huyu malaika hajui mtu aliyepitiwa tu hivi. Yaani ukiropoka tu, yeye anasema huyo hafai. Alafu unauliza nimepitiwa tu. Kuna malaika anasikiliza. Anasikiliza, anasema kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi yako? Ni swali. Malaika anaripoti anasema huyu umempa majukumu haya, hafai. Ni mropokaji huyu. Wewe Mungu umesema mzaliwa wa kwanza anapewa majukumu, mbona umemkimbia Esau? Anakuambia Esau anapenda kula. Mungu, kwani umejuaje? Kama Esau aliamua kuuza uzaliwa wa kwanza kwa ajili ya dengu, hafai. Hafai kabisa kabisa. Kama dada yangu umekubali kuuza mwili wako kwa ajili ya chipsi kuku. Ishi hapo jamani. Sasa mbona mnaguna? Mungu anatazama anasema huyu ndiye binti ambaye natarajia awe makamu wa rais kesho kutwa. No. Hapana. Hawezi. Binti, umekubali kuuza mwili wako kwa ajili ya grade. Mungu anaangalia anasema huyu ndiye nakwenda kumpa majukumu ya kuwa katibu mkuu wa wizara. Mimi nawajua mashujaa kabisa, mashujaa ambao wamesema kama ni kunifelisha nifelishe, lakini I won't do this. Mungu anakutazama anasema hivi huyu, malaika wanaangalia kila kitu, anasema huyu hapana. Ndipo Mika 7:5 anasema msimwamini rafiki, Msimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo yako ya kinywa chako, ili hata mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari. Ndio ukweli. Jamani, niwaulizeni swali. Mnamfahamu, mmesoma habari za Nabii Ibrahim? Si Mungu alimtokea akasema mtoe Isaka? Sara alijua? We mama uliyeko hapa, hebu niambie tu, mzee usiku anakuambia mama, kesho tuna safari. Ya wapi? Asema naondoka tu na huyu mtoto. Na ndio katoto wako. Mnaenda wapi? Asema naenda kumchinja. Mnajua huyo mama atafanya mpango hata ampeleke mtoto kwa wajomba zake usiku kwa usiku. Lakini jamaa akanyamaza kimya, maana Mungu amemwambia nataka mtoto wako wa pekee. Asubuhi anaamka, mama anamuuliza unaenda wapi? Sema si unajua mara nyingi naenda kutoa kafara. Ndio hiyo hiyo tunaenda. Niwekee kuni. Akaweka kuni vizuri, funga safari. Kajamaa kanaenda na baba yake, kanatembea, kanatembea. Ibrahimu anasema hii ni siri, simwambii mtu yeyote. Wafanyakazi wako pale na nini, anatembea. Kajamaa inaonyesha kalizoea kumuona baba akifanya kafara za kuchinja kondoo. Ndio maana kanamuuliza mzee, leo staili gani unatumia? Kwa nini mwanangu? Kuni tunazo, moto upo, kisu na kuona mzee unacho. Leo mbona hatuendi na kondoo? Piga picha akaambie kondoo ni wewe. Sikia nikwambie, una habari, kuna baadhi ya vitu ambavyo wakati unavifanya au una mpango wa kuvifanya utaonekana kichaa. Lakini siku vikitoboa ndipo pongezi zinakuja sasa. Hongera bwana. Bwana mimi sasa wa kwetu mtoto wa dada huyu kabisa, yani mama yake. Sema ehe, na undugu unaumbwa hapo sasa. Mama yake na bibi ambaye anamzaa mama yangu mimi huko kwao huko binamu zao. Acha. Mungu atusaidie sana. Ngoja nitazame hivi hivi uniache. Kuna vitu vingine plani nikikwambia utaniona crazy. Utasema huyu jamaa akili zake ziko sawa kweli kweli hapo. Lakini sikia, vitu vingine nyamaza kwenye kifua chako, maana Mungu amekupa. Mtu aliyeweza kutengeneza ndege kwa mara ya kwanza aliposema nataka kutengeneza chombo kinachoruka angani, akamwambia kichaa. Kiruke angani. Lakini leo tunatumia ndege. Haleluya. Nikikwambia hapa sasa, natoa tu mfano, usije ukaanza kunukuu. Natoa tu mfano nikisema nataka kutengeneza mashine ambayo ikikutazama hivi inajua magonjwa yako yote. Pastor, wewe umesoma theology na psychology, wapi na wapi? Crazy. Tunza maono yako. Nataka nimalizie kwa hili. Nataka nimalizie kwa hili. Mathayo 9:30. Macho yao yakafumbuka, na Yesu akawaagiza kwa nguvu, kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue habari hii. Nafika mwisho ili tuingie kwenye maombi, kwa sababu tunakwenda kufanya maombi maalum kwa ajili ya kuombea ndoto zako. Hata mimi sitaki kuzijua ndoto zako, sitaki, hazinihusu mimi. Mimi ninachojua kazi yangu tu ni kukuombea ili Mungu akusaidie. Haleluya. Sasa nisikilize. Kuna watu wengine Mungu anakuletea watu wa kukusaidia. Unanisikia vizuri eh? Mungu atakuletea watu ambao watakusaidia kuzifikia ndoto unazozihitaji. Nisikilize. Sio kila mtu ambaye ameletwa maishani mwako unaanza kutangaza, unaharibu. Unaanza kunielewa sasa eh? Kuna Mungu atakuletea connections fulani. Unapoendelea kuzitangaza hizi connections, unaharibu.
Nakupa mfano. Wewe hapo una shida ya ada, uko hapa una shida ya ada, umehangaika, Mungu akaibua mtu fulani hapa hapa chuoni hapa, akakuletea ada 500,000 pap, ukaenda kulipa. Huenda ni lecturer, huenda ni mtu fulani, ukamwambia hey, jamani, msimuone fulani hivi, alinipa 500,000 wakati na shida kabisa. Sasa sikia, usije ukatafuta mchawi. Mchawi ni wewe mwenyewe, ukiona haziji tena. Asema kwa nini pastor? Ulipomwambia rafiki yako, naye akamwambia rafiki yake, habari zikaenda, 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 zikasambaa. Kufika kule kuna watu tu ambao hawapendi ufanikiwe. Wanamfuata yule mtu anasema, tunasikia ulimpa Selina 500,000. Nilimpa. Hey. Sasa story nao sambaa hapa chuoni, unatembea naye. Huyu lecturer mwisho anasema sisaidii tena. Au wengine wanapeleka tu maneno anasema hey, yule ni muongo alwatani. Kwa nini? Sema 500,000 ulizompa hadaiwi chochote, anapewa hela na wazazi wake, anakula. Mwisho anasema siwezi kusaidia tena. Jifunze kufunga midomo yako. Haleluya. Kuna nguvu ziko kinyume na wewe, ukiendelea kuropoka unazivuta, zinakuja kuleta mashambulizi. Unasema lakini pastor, wewe ndio umetufundisha kabisa kwamba Mungu wetu ana nguvu kuliko vyote. Kumbuka nimesema Mungu anaweza kufanya kila kitu, lakini sio kila kitu kinafanywa na Mungu.